Naam, tukisalia tu kwenye suala hilo la ubomozi kule Mavoko, bunge la kaunti ya Machakos limepitisha mswada kutaka waathiriwa wa bomoa inayoendelea katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, kupata haki mahakamani kwa kuharibiwa makazi na mali yao bila ilani. Kulingana na wawakilishi wadi, ni vyema serikali ya kaunti ya Machakos kuungana na familia zilizopoteza mali yao kuwasilisha kesi ya rufaa mahakamani kupinga ubomozi huo, huku wakitaka kesi hiyo kusikilizwa katika mahakama ya Machakos badala ya kupelekwa Nairobi. Aidha, wawakilishi hao wamependekeza waathiriwa wa bomoa hiyo ya East Africa Portland kupewa fidia kutokana na hasara waliopata.
Inaonekana wazi kabisa kama hii maneno iko na interest hata ya jumba kuu ya State House. Tunataka the president of this nation, Mheshimiwa William Ruto, we want you to come out and declare your interest on Portland land. Sababu ile security imemwagwa pale, askari karibu 600 wakuja kubomolea wananchi watiifu.
Hiyo kitu yenye inafanyika pale isimame. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu hawakupewa notice. Kwa kawaida, sawa, inaweza kuwa uliambiwa shamba ni lako, ni sawa sawa, shamba ni lako, lakini pia ndio ukuje kunitoa kwa hiyo shamba, inafaa ukuje na court order.
Walikuwa wakikampaign wakisema approach yao ya kufanya maendeleo itatoka bottom ikienda up, lakini machinery zenye ziko pale kwa hilo shamba inatoa mambo up ikileta nini down, kwa sababu ya kubomolea watu wetu.